Fiti sana. Hey, wapishi hapa nayo. Karo ni mnoma. Karo ni fire si fire. Karo ni fire si fire.
Nifike mbinguni nimwone Elia, nifike mbinguni nimwone Yakobo, nifike mbinguni nimwone Elia, nifike mbinguni nimwone Yakobo, niwaone wenzangu wale walionitangulia, nikale matunda ya mti wa uzima. Nifike mbinguni nimwone Elia, nifike mbinguni nimwone Yakobo, niwaone wenzangu wale walionitangulia, nikale matunda ya mti wa uzima. Ee Mungu, uangalie kwangu wewe, na uisikie sauti ya kilio changu, moyo wangu umechoka sana Baba, kwa ajili ya wingi wa mateso yangu, nafsi yangu imegandamana na magonjwa iliyoko mikononi mwa mbwa, kwani nateswa sana kwa ajili yako Baba, niokoe mikononi mwa watu wabaya, daima unisaidie. Yesu, nibembeleze nibebe, Yesu nibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Unibebe Mwokozi, nibebe, Yesu, Baba, Yesu, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Unibebe Mwokozi, nibebe, Yesu, nibebe, nitembeleze nibebe, Yesu, nibebe.
Eme.
Eh, na vile iko supu. Eh, ya. Iko fiti sana. Eh, wapishi hapa nayo. Karo ni mnoma. Karo ni fire si fire. Karo ni fire si fire.
Watu wamenawa mkono. Nani alikuwa ananawisha watu mkono ama unakula? Tulu. Kaa chini. Maji ya kunawa mikono huko.
Nenda. Mimi naenda kunawisha watu. Beseni nyingine. Lakini mimi naogopa. Huko mbele. Naogopa kwenda kwa mbele.
Utasimama hapa. Ewe Mili, utasimama wapi? Kuna cabbage hapa. Hakuna mwenye anaweza saidia kwa sahani mbili kuosha hao wapate mkono.
Hii unachukua sahani, hii unachukua sahani. Nikutafutie kijiko nichukue sahani hizi sahani. Si ndio ile yenye nilikuwa nachotea.
Umetoka wapi? Ulikuwa kwa ibada?
Yenye itaanguka tu. Peana hizo.
Kuna chaki hapa.
Hakuna cha kingine.
Yenye haina kitu.
Hata sijui inaweza ongea wapi.
Lete.
Ai, ewe. Utafanya uchome mtoto wa wenyewe.
Ndio sindamana dakika hiki.
Na mna mapu watu mmepea. Peane mtu aweke chakula chini aseme sijapata.
Amepunguza nyama. Amesema akulangi nini? Supe nyama.
Ungepea mtu mwingine.
Si upe mwingine. Pakua mchele tu tuweke cabbage. Haya, weka chapo. Haya, patia Fei ndiye anamjua atampea.
Upe Fei.
Ewe no.
Una chapo amekuvaa.
Hata uko pande. Kwa nini hambebi mbili? Oh, sawa. Usinyanyase sana.
Pia mimi ndio huyu, mimi ndio huyu.
Hiyo iko sawa, usiongeze. Yako tu kwa wakuu. Yako kukona mkilasi. Umeona analala darasani. Inaonekana. Inaonekana. Alikuwa amekaa. Nyamale waru. Ona mpishi wa
Leta.
Nipitie kutoka hapa.
Richi, toka hapa.
Sasa hatuna mwana anja mchele kidogo hata mla kwa sana.
Huyu. Sasa wito kusafi.
Mwekee kadogo kwa mchele hapo na supu. Irene, weka mtoto wangu kwa mchele kadogo.
Alizaa inyama.
Nyama ya kuburumira hiyo. Weka mwekee supu hivi. Irene ni supu kidogo ndo waende. Hivyo. Shika.
Peana saidi umeambiwa peana.
Sasa mwanze na hii side. Wakusava harakisheni please. Hurry up. Mwenye amechukua chakula ni sawa. We. Wakusava harakisheni. Haya, leta. Leta. Nipe.
Makijiko. Nisonge.
Ukiona kama haina supu unasema unawekewa.
Nyama.
Kama haina supu unasema unawekewa.
Aya, niwekee vijiko.
Sasa mnasema hakuna
Sina huku hakuna.
Nisaidie kidogo.
Tunapeana pale.
Nangoja plate moja. Ah, mimi ndio siwasaidii. Unapeana
Leta.
Hiyo ingine nayo sikupei. Kwani chakula unapeana hivi? Hawa hawajapata.
Ya watoto muweke chakula kidogo.
Ni watoto sasa.
Ya watoto chakula kidogo.
Ni watoto kila mahali.
Ya watoto chakula kidogo. Nipe ingine. Mkae chini mfanye kazi ya mjue.
Chapo.
Ni wenye wanakaa.
Unajua nilikuwa nimeshika chakula ilikuwa imemwaga.
Na wengine sawa.
Leta. Leta kijiko.
Kidogo watoto.
Chakula kidogo ya Kidogo.
Kidogo sana ya watoto. Wini leta.
Ewe, weka mchele kidogo.
Kijiko. Leta hiyo.
Watu wakubwa.
Hapi hii ni
Watu wakubwa.
Nipee chakula bwana, mimi nasikia njaa.
Ndio umekuja.
Yeah.
We, sahani moja kwa ango. Inaitwa ngoma, inaitwa
Nipee chakula bwana.
Kuna watu hawajapata chakula.
Mzito ziniangalia kasoda
Si umeambiwa zimeisha mzito.
hazijaisha. Sasa zinaisha aje zikifika kwangu?
Angalia kreti ziko empty.
Ai. Kwani zinafika aje kwangu? Mimi peke yangu ndio niko. Wapi? Kwani tumekula tu.
1 2. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hii nataka iwe upendo, na watu wengine wanajua wanakulaga tu kwa sababu nunulia soda, nitakununulia. Usikunywe mpaka ya skuli ukose soda. Hiyo soda. Bwana asifiwe. Nataka watu mnielewe. Nilikuwa ninajua watu wengi wanasafiri kwenda nyumbani, na ndio sababu nikasema Krismasi ya kanisa ikuwe tarehe 21. Hii ni ya kanisa, in case kuna mtu atakosa Christmas ya kuwa amesherehekea hapa. Amen. Na wenye wanaenda nyumbani pia waende salama. Tutakutana Jumapili tarehe 29. Mnanielewa? Jumapili tarehe 29. So mimi nikitoka hapa hivi sitaki unipigie simu katikati ya wiki, pengine unitumie tu kitu hapo kwa simu.
Amen. So ukinipigia simu niambie nikuombea, hata mimi nataka niende nipumzike kidogo. So sifungi simu, mimi nangoja tu, lakini sitafunga simu ya M-Pesa. M-Pesa itakuwa free. Kwa hivyo katikati ya wiki tuende Christmas tarehe 28, kila kitu kitakuwa sawa Jumapili. Amen. So wenye mnasafiri, msafiri salama, tuonane tarehe 28 Jumapili ijayo.
Nitachukua. Nitapewa.
Unasema nini wewe? Utatoka nje. Nani watu wapate chakula wote? Wamepata, enda ukae chini ukule hiyo. Nyamaza ama nikutoe nje. Unataka nini? Pale karibu na chakula ingine. Ni mayutu wanapata hizi.
Watu wamepata food.
Watu wameisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni vile hamjaelewa, kuna wenye wanauliza foundation. Foundation haitakuwa hadi next week ingine part 1.
Usiniambie food, ngojea kwanza nimalize kazi.
Hii wiki ya kesho wenye tu wanahitajika hapa siku ya Saturday praise and worship.
Mtu akipewa mchele ananikujia.
Na kama unakuwa na nafasi pia Tuesday maombi. Siku zingine zote tupumzike.